Kulikuwa na controversial ama sintofahamu baada ya nyota wa timu ya PSG Ousmane Dembele kuweza kushinda ile tuzo ya Ballond'or, wengi wakiamini kwamba Lamine Yamal alistahili, lakini wengine pia wakiamini Vini naye alistahili. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwenye renki hii wa kwanza alikuwa ni Ousmane Dembele, wa pili Lamine Yamal, wa tatu ni Vitinha. Lakini kwenye top 10 Vini ambaye pia alikuwa anatazamiwa sana hakuwepo, badala yake alikuwa katika nafasi ya 16. Sasa mshindi wa tuzo ya Ballond'or kama tunavyojua ni Ousmane Dembele ambaye alishinda tuzo hiyo kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya soka, akimshinda Lamine Yamal aliyeshika nafasi ya pili, huku Vini akishika nafasi ya 16. Magazeti mengi barani Ulaya yalianza kuikosoa vikali tuzo hizo na wakisema kwamba tuzo zimekosa mvuto, wakitolea mfano tuzo zile za mwaka 2013 ambapo Cristiano Ronaldo alishinda tuzo hiyo licha ya kuzidiwa vitu vingi na nyota wa klabu ya Bayern Munich kipindi hicho Franck Ribery, ambapo mwaka 2013 wakati Ronaldo anashinda, Franck Ribery alifanya mambo makubwa sana, ambapo kati ya hapo alishinda zaidi ya mataji 6 muhimu kama vile Bundesliga, DFB Pokal, kombe la klabu bingwa kwa vilabu, kombe la UEFA Champions League, UEFA Super Cup, mchezaji bora wa mashindano ya UEFA, Club World Cup Golden Ball pamoja na Globe Soccer Best Player. Lakini licha ya mataji yote haya bado hakushinda tuzo hiyo. Sasa tuangalie ni vigezo gani ambavyo vinapelekea mchezaji kuweza kushinda tuzo za Ballond'or, ama wenyewe wanasema criteria ambazo zinafanya mchezaji aweze kushinda Ballond'or. Criteria hizo zipo tatu, ambapo nakutajia kama ifuatavyo. Ya kwanza inasema individual performances, decisive and impressive character, yani uwezo binafsi wa mchezaji pamoja na kufanya maamuzi sahihi. Kigezo cha pili ni team performance and achievements, yani uwezo binafsi wa mchezaji pamoja na mafanikio ya klabu yake. Kigezo cha tatu ni class and fair play, yani daraja la mchezaji pamoja na uungwana wa mchezaji husika. Hivi ndivyo vitu vitatu ama criteria tatu ambapo kabla kushinda Ballond'or wenyewe wanakuwa wanaangalia. Sasa tutazame vitu hivi vyote vitatu. Je, kati ya Vini, kati ya Lamine Yamal au pamoja na Ousmane Dembele, nani alikuwa navyo? Tujiulize tu, je, ni kweli Dembele alikuwa na vigezo vyote mpaka kuweza kushinda tuzo hii? Hapa ukizungumzia uwezo binafsi katika kigezo cha kwanza ambapo ni jinsi ya kufanya maamuzi, mchezaji pale anapokuwa na mpira kuna vitu ambavyo inatakiwa vifanye. Hapa utakuja kugundua kwamba mshindi wa kwanza Ousmane Dembele, mshindi wa pili Lamine Yamal pamoja na mshindi wa tatu Vitinha, wote wanafanana, wote wanapiga pasi kwa usahihi na wote wanafanya dribbling, ila kwenye kufunga sasa, hapo ndipo kila mtu ana staili yake kufunga, au kila mtu anajua sasa hapa inatakiwa nipige shuti, natakiwa ni chop, natakiwa nifanye kitu fulani. Hapa ndipo ambapo wanatofautiana, lakini kwenye dribbling, kwenye kutoa pasi, hapa wote kama vile wanaendana hivi. Ukiangalia kigezo cha pili ambacho kinasema uwezo wa timu na mafanikio, kwa upande wa Dembele na timu ya PSG, hamna shaka kwamba kwa Ufaransa msimu uliopita PSG walikuwa wa moto kweli kweli, ambapo walishinda taji la UEFA Champions League, kombe la ligi kuu, Coupe de France pamoja na French Super Cup. Lakini kwa upande wa Barcelona wao walishinda domestic treble, yani makombe matatu yote ya ndani. Hapa namaanisha La Liga, namaanisha Copa del Rey pamoja na Spanish Super Cup. Hapa vyote Barcelona waliweza kushinda, ambapo ukiangalia hapa Lamine Yamal amezidiwa kitu kimoja tu na Dembele, ambapo kwa upande wa PSG wao pia walishinda ile domestic treble kama walivyofanya klabu ya Barcelona, lakini tofauti ilikuwa ni UEFA Champions League ambapo Barcelona walikosa lakini PSG walipata. Ukiangalia kwenye kigezo cha tatu ambapo ni daraja la mchezaji husika pamoja na uungwana michezoni ama fair play, hapa ukiangalia wachezaji wote kama vile walikuwa sawa. Vitinha ukimchukulia Vini, ukimwangalia hata Dembele mwenyewe, wote walikuwa sawa, lakini Dembele kama vile alikuwa anaonekana amezidi upole, Lamine Yamal kama alikuwa anaonekana ana utoto zaidi Hivyo ndo vitu ambavyo mimi naviona, lakini mpaka hapo naona kama vile pia bado wanalingana. Sasa ukiangalia kilichomfanya Dembele kuweza kushinda tuzo hiyo ni kipengele cha kwanza cha individual performances, decisive and impressive character, yani uwezo binafsi wa mchezaji kwa kufanya maamuzi sahihi, ambapo Mfaransa huyo msimu uliopita wa mwaka 2024 2025 alihusika kwenye jumla ya mabao 51 kwenye klabu yake ya PSG, akifunga mabao 35 katika michezo 53 aliyoichezea PSG. Ni Robert Lewandowski pamoja na Kylian Mbappe tu ambao walimshinda Ousmane Dembele kwenye magoli, ukitoa magoli ya penalty katika zile ligi tano bora barani Ulaya. Lakini msimu huu huo mwaka 2024 2025, Ousmane Dembele aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu nchini Ufaransa almaarufu Ligue 1 kwa kuwa na mabao 21. Lakini kwa upande wa Lamine Yamal, yeye alifanikiwa kufunga magoli 18 tu katika msimu huo. Hapa tunazungumzia katika mashindano yote, wakati kwenye La Liga alimaliza akiwa na magoli 9 tu, ila kilichombeba pia ni ile tunasema ni goal involvements, yani alihusika kwenye jumla ya magoli 43 kwenye klabu yake ya Barcelona, wakati upande wa huyu bwana Ousmane Dembele yeye alihusika katika mabao 51. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kilimbeba Dembele, japo pia bado maneno ni mengi kwamba tuzo hizi hivi sasa zimepoteza mvuto.